Si pa kutoana nyege. Tafuta mwanamke anayestahiki kwa mke wako, muoe ukamalize nyege zako. Uzinifu ni wako mwenyewe. Nyege zilikuwa zinakusumbua, nimeona ni kumute. Fauzu Fanzu wanikome kwa sababu pita pita kwangu bila Rumaisa. Hata juzi wamefungua wamegombana huko Sabrina Wange, yani watu wamegombana huko, Rumaisa wamemtaja kati. Kimya. Naangalia tu mimi nipo naangalia na akaunti nyingine, sisemi kitu, nimechoka. Watu hawaendi bila mimi, alafu wanakuambia sisi ndo mastaa, sisi bila sijui nini. Mimi hao wote mnaona wanaoniongelea, wote hao walinikuta. And they met me tayari najulikana hapa TikTok. Wote hao wanaopiga kelele bila mustakabali wangu wasingejulikana. Mwanzo hata hiyo Kibomba pia singejulikana, ndo nawaambia. Kibomba kwa watumia Soso, nani alikuwa akimjuaga Soso zamani? Hakuna. Lakini Rumaisa mpaka leo na hit. Wewe jiulize, mtu akwambia account imegrow. Wewe umepoteza account mara mbili tu imegrow. Mimi account zinaanguka zikianguka na I'm still having people. Mimi kuwa na followers kwenye TikTok yangu siwashangaze. Sina, siwashangaze. Mimi nikifungua live na followers. Viewers wanaikuwa hapa ndo wanamata. Si viewers, maana kuna watu wana milioni. Mtu ana 2 million akifungua live ana 33 people. 33 people anawezaje kufanya biashara? Labda apost kwenye page yake tena ndio mtu amuulize how much. Lakini nikiwa active na hii mimi na followers wangu hata 10 watanisupport kununua. 10 people they can support. But you can be a brand with a lot of viewers. When you open live you cannot sell. Kwa hiyo sio shida zangu. Watu wa milioni pia wanatamani, wanakuja. Wangapi wana viewers milioni wako hapa chini wanatukana? Wangapi? Ni content creator but they wish when they open live people to know them. But they don't have people kwa sababu wanaowafollow ni watu tofauti. Kuna maskini, tajiri, kuna watu wanapenda tu kuangalia page ya mtu kila siku, lakini they've got nothing with them. Lakini kama mimi Rumaisa leo nitafungua hata nije na 1000 niseme Rumaisa yuko sehemu fulani, watu watap tap nikae FYP tu, watu wataingia tu. Kwa hiyo kuwa na followers kwenye page yako doesn't matter. Je, una viewers kwenye page yako ukifungua live stream? Live streams matters. That's why life ikiwa imekaa vacant as 1 month, 2 months is not open, inakuwa shadow. Na mimi kilichonifanya nifungue live zangu zisiwe shadow, lakini ingekuwa na live hazikai shadow, basi mimi ningewakalisha mwezi mzima nikawapa heka heka. Mimi sijafungua siku mbili, nilikuwa naumwa tena ile heka heka. Kibomba si alitangaza Rumaisa akakamatwa, na wakati sijakamatwa nimelala ndani naumwa. Si Kibomba alitangaza Rumaisa akakamatwa. Watu usiku wa manane wanakurupuka, wanapiga simu, huyu kapiga, huyu kapiga, na sangaa, mbona simu nyingi? Daru uko salama? Niko nyumbani, shika video. Hawaamini, nimelala na watoto wangu naumwa, homa kedekede. Rumaisa akakamatwa na niko nyumbani. Watu wanataka kujua Rumaisa kaenda wapi. Kumbe mimi ndo ni heka heka yenu eh. Taki upuuzi wenu hapa TikTok mimi. Ndio nishawaambia, hata uwe na viewers 300K up, 500, 1 million, ukifungua live yako kama si hoster unaihostisha watu kwa followers, ama si mtu wa kufungua live ikakubamba, huwezi pata watu. Darush kamua maraba, nawapenda na pia nawakimbia. Bye, kwa herini, naenda zangu kupika. Sina muda ya kupika.